Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3. Psalms 11 verse 3. Inua mkono wako juu mbele za Bwana.
Amen.
Mwambie Bwana, locate my case today.
Locate my case today.
Locate my case today.
Locate my case.
Katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akumbuke hatima yako, akumbuke maisha yako, akumbuke njia zako.
Kumbuka hatima yangu.
It is a moment in the altar. Mahali ambapo ni madhabahu ya majibu. Mahali Mungu anaenda kukutana na haja ya moyo wako, anaenda kukutana na maisha yako.
Yes. Amen.
Just surrender to God in the name of Jesus. Father, we give you praise. Father, we honor you. We thank you for the opportunity to worship you, for the opportunity to be at the altar, for the opportunity to glorify your holy name and to worship you.
Yes.
Baba, nipe usemi, nipe sauti yako, nikanene makusudio yako, nikanene mapenzi yako kwa masikio ya watu wako, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Yes. Biblia inauliza swali, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? It is a question iliulizwa katika Biblia. Misingi ikitingizika, mwenye haki atafanya nini? If the foundations be destroyed, what will the righteous do? Inua mikono mwambie Mungu, the repairer of foundation, repair my foundation.
Amen.
Mwambie Bwana, repair my foundations today. Repair my foundations today. Repair my foundations today. In the name of Jesus. Father, we thank you. For you are the repairer of foundations. Repair my foundation today. Repair my foundation today. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo nataka kukuongelesha kidogo kuhusu msingi.
Yes.
Msingi even in the buildings ambazo zimejengwa.
Yes.
Msingi hauonekani na msingi haujulikani.
Yes.
Ukitaka kujua vile msingi uko, angalia jengo ambalo limesimama vile liko.
Amen.
How the building is standing ndio itakuelezea vile msingi uko.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona nyumba kubwa lakini iko na crack, unaona, uone nyumba ni kubwa lakini iko na crack, inakuelezea hiyo crack imetokana na msingi.
Yes. Yes. Amen.
Msingi uko na shida, na ndio maana nyumba inaonekana iko na nini?
Yes.
Na crack.
Nyufa.
Sasa kuna vitu katika maisha yako unaona ni kama crack, kuna kamwatoka, na hiyo kamwatoka, hiyo ndio ishara inakuonesha msingi uko na shida.
Yes. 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 Amen.
There is a disconnection in your life.
Yes.
Kuna mambo ambayo iko kwa maisha yako ambayo unaona sio sawa.
Yes.
Mimi nimeokoka, unashuhudia unasema nimeokoka, ninampenda Yesu, ninampenda Bwana, ninapenda kutembea na njia zake.
Yes. Yes.
Lakini katika maisha yako, kwa sababu kioo ya maisha yako haiko na watu, ni wewe uko nayo.
Amen.
Kuna yale mambo unaona na uko na ushuhuda ya kusema it is surely a crack. Hii si kawaida. It is not normal.
Amen.
Sasa hiyo mambo unasema sio normal, hiyo ndio ninaongea kuhusu hiyo crack.
Yes. Yes.
Hiyo crack ukiiona ndio inakuelezea vizuri kabisa kwa maisha yako kuna shida.
Amen.
Kwa maisha yako kuna ka problem, na hiyo ka problem inatokana na kitu ambayo we hauoni.
Yes. Yes.
It is from the foundation. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ni wazuri sana kuongea, wanaongea vizuri, heshima wako nazo, kwa maneno, kwa kuvaa, kila kitu sifa wako nazo.
Yes. Yes. Yes.
Lakini unaona huyo mtu akitembea anafuatwa na kitu inaitwa rejection.
Yes.
Watu hawampendi.
Yes.
Ukiuliza shida ya huyu mtu ni nini, hakuna. Watu wote wanasema ni mtu mzuri sana, lakini katika ulimwengu wake anajua I am operating under rejection.
Yes. Yes.
Watu hawanipendi, watu hawapendi kuniona, watu hawapendi kunisikiliza.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo crack unaiona, unaona hapana, hii si kawaida.
Yes.
Wengine unaangalia kwenu, mnafanya kazi kwa bidii, mnajitolea, mmesaidia hata mayatima na maskini, hakuna kitu hamjafanya, lakini unaangalia boma yenu, Mumefuatwa na mambo ya poverty, umasikini, umasikini wa hali ya juu.
Yes.
Unapata huo umasikini umekukimbiza, unakutesa, unauliza ni nini hatufanyi? Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio tunasema crack. Kuna crack inaonekana katika maisha yako. Kioo ukiangalia, you can identify it. Wengine wanaweza kosa kuona, but wewe hauwezi kosa kuona.
Yes. Kweli.
Wewe unaiona vizuri sana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaiona vizuri sana.
Yes.
Hiyo ndio naita crack in your life. Na hiyo crack haijakuja tu, imetoka kwa msingi.
Yes. Yes.
It is coming from the foundation. Unaona watu ni wazuri, wanaume wanapenda Mungu, lakini ni mateka, wamefungwa.
Yes.
Unaona wanaume wazuri, lakini ni walevi, hata hawajijui.
Yes.
Wanaitwa na madaktari, wanaambiwa sasa tumekufungia pombe, hufai kukunywa pombe.
Yes.
Wewe tumekufungia pombe kwa sababu ukiendelea kukunywa utakufa.
Yes.
Unapata mtu mwenye ameambiwa atakufa ndio anakunywa zaidi. Anakunywa ni kama kipofu, anatembea hivi. Mtu mwenye anaenda kuingia kwa jeneza yake haangalii na haoni, anaenda anaingia kwa jeneza akiona. Hiyo ndio nasema crack. Unaona huyu mtu hayuko peke yake, is not alone, hayuko peke yake. Ile kukunywa sio yeye, is not at will. Nakumbuka kuna kijana alikuja hapa kwa ofisi, ameletwa na wazazi. Mtu anaonekana ametoka kwa a very good background, mtu amelelewa vizuri, lakini ananiambia yeye mwenyewe, nilimuuliza shida yako ni nini? Akaniambia, Apostle, saa hii tunaongea na wewe, si uko mlevi kwa sababu sina hata shilingi kwa mfuko. Saa hii tukiwa hapa nikipata shilingi hautaniona. Aliniambia kabisa, hata wewe hapa hutaniona, siwezi hata nikavumilia kwa kanisa. Nikiwa na shilingi ikinigonga tu hivi nakimbia tu kukunywa. Nikamuuliza, but do you realize that maisha yako ni kuisha inaisha ukiendelea hivi? Ananiambia, Apostle, I can see. I can see, naona mimi nakufa. Lakini Apostle, if you don't help me, I don't know who or how I can help myself. Mimi nikiguzwa na shilingi hivi naanzanga kutetemeka. Akaniambia, unaona hii Kasarani? Hii Kasarani sijui mahali chang'aa inauzwa, lakini saa hii kifao ikiingia kwa mfuko 20 bob, atajua mpaka pahali iko. Atatokea hivi na ataiona. Bwana asifiwe. Hizo ndizo cracks in your life. Unaona familia iko na crack. Kuna familia unaangalia watu wanakuwa wenda wazimu rahisi sana. Hiyo ni crack katika maisha yao. Wao hawajafanya kitu ya kufanya mtu atupe mbao, lakini kwa sababu kwa foundation kuko na shida, unakuta sasa kumeonekana watu wamepoteza nini? Fahamu. Wasichana wanateswa na spirit husband, wanaume wanateswa na spirit wife. Unasema mimi sijakuwa na mawazo mbaya nikilala, but apostle ninapata niko na spirit man ama spirit woman. Those are cracks. Inakuonyesha kwa foundation yako kuna shida, kuna vita, si wewe shida, lakini there is a problem in your life. Leo nataka tuombe. Daudi mwenyewe, and he was a king and a man after God's heart, alielewa na ndio akasema hivi, if the foundation be destroyed, what will the righteous do? Misingi ikitingizika, wenye haki watafanya nini? Kwa sababu if there is a crack in your family life, hata wale wameokoka wanajipata wako na shida. Niliangalia kwa hii madhabahu nikasample watu ambao walikuwa wanakuja. Unasikia mtu wako na generation ya watu wameokoka, lakini unapata wameokoka a whole generation, lakini unapata wasichana wao hawaolewi. Eh? Nauliza, does it mean hawaombi? No, they are prayerful. Ni watu wameogopa Mungu. Lakini kama vile Daudi na yeye pia alikuwa anauliza, misingi ikitikisika, wenye haki wataenda wapi? Ambia jirani kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa madhabahu Daudi alisema, mpaka wakati niliingia patakatifu pako ndio ukaweza kunifungua macho, nikaweza kuona vizuri.
Amen.
It Until you get to the altar, that is where your salvation will be. Bwana asifiwe. Wokovu wako utatoka kwa madhabahu. Vita ambazo zimeshinda mababu na wenye nguvu katika familia, kwa madhabahu utashinda. Kwa madhabahu utapata ukombozi. Kwa madhabahu utatoka. Ambia jirani utatoka tu. Utatoka tu. Bwana asifiwe. Sauti za madhabahu mbaya kwa madhabahu ya Mungu, hapo ndipo tunanyamazisha. Hapo ndio tunaiambia ni kweli mababu walikutii, lakini sisi tumekataa. Ambia jirani, it is in your generation that you change things. Wengine ile mashida uko nayo ilitoka kwa generation. Sasa lazima useme in my time, lazima hii kitu iishe. Lazima hii kitu iniachilie. Lazima hii kitu ifike mwisho. Kama walisema hauwezi ukafanya kazi na ufanikiwe, unasema in my lifetime nitafanya kazi na wale wako watafanya kazi na watafanikiwa. It is your time. It is your watch time. Wewe ndio unaangalia. Bwana asifiwe. It is your season. It is your time. Biblia inasema hivi, Lamentations 5:7. Our fathers have sinned and are no more. We bear their iniquities. Ambia jirani, nimekataa kubeba mizigo yao. Nimekataa kubeba dhambi zao katika jina la Yesu. At the fathers have sinned and are no more, but we bear their iniquities.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na hawako. Tumeyachukua maovu yao. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo maovu yote nimebeba ya mababa, sasa ninaweka chini na yakataa, nakataa yote katika jina la Yesu. Mzigo wote nimebebeshwa, achilia mabega yangu, achilia maisha yangu, achilia nyumba yangu, achilia familia yangu katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Yeah, tumebebeshwa mizigo. It is time for you uelewe, hata hiyo unaona unateswa, ingine ni mzigo umebebeshwa. Unasema sitabeba mizigo yao tena. Isaia 10:27. Sitabeba mizigo yao tena, sitabebeshwa mizigo yao tena.
Tena.
Unakataa katika jina la Yesu.
Amen.
And I know ninaongea na watu ambao wamekataa kubebeshwa mizigo.
Amen. Isaia 10:27.
Inasemaje?
Tena itakuwa katika siku hiyo.
Unasikia? Hebu uliza jirani, siku gani? Ni leo.
Amen.
Sema ni leo.
Ni leo.
Itakuwa leo.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako.
Ebu rudi, mwambie jirani, mwambie jirani mzigo wake utatoka.
Mzigo wake,
Sio mzigo wako. Mwambie mzigo wake utatolewa.
mzigo wake.
Si wako. Wengine hawajui kuhubiriana hapa. Unajua kwa nini hamkurudi saa 8? Hebu soma tena wasikie.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake,
Ongelesha jirani. Sio mzigo wako.
mzigo wake
Mwambie mzigo wake
utaondoka begani mwako.
utatolewa begani mwako.
Begani.
Hebu shikaneni wawili wawili mwambiane hiyo maneno, sababu naona hamuelewi. No, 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 no. Hana mzigo yeye. Hana mzigo. Biblia inasemaje?
Katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako.
Kuja nikuambie waone.
Yes.
Katika hii siku leo, unaona leo, mzigo wake utaondoka mabegani mwako.
Yes.
Umeelewa? Mzigo si wake, ni mizigo yao itatolewa kwa mabega yake, kumaanisha wewe kuna mizigo umebeba na si yako.
Yes. Yes. Yake. Yes. Amen.
Mzigo wake utatoka kwa mabega yako.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mumeelewa? Hebu muhubirie sasa. Sasa niambie.
Katika siku hiyo wake utaondoka begani mwako.
Ehe. Ehe. Yes. Mzigo yake, mizigo yao.
Yes.
Sema mizigo ya mababu, mizigo ya mizimwi, Mizimu ya wale walikuwa mbele yako itatolewa kwa mabega yako.
Mizigo ya Itatolewa kwa
In Jesus name.
Amen.
Alafu
Na nira yake shingoni mwako.
na nira yake shingoni mwako. Kuna watu hapa uko na nira kwa kichwa, kwa shingo. Wangapi wanajua nira? Ai, watu wa saa hii hawajui nira. Ni moi nira ni nini? Unajua nira? Nimekuja kwake sababu najua hajui. Do you know what a yoke is? What is it?
Ah, good.
Inafungwa kwa ng'ombe.
Yes.
Huyu ni mjanja.
Very good.
Huyu anajua.
Very good.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nira ilikuwa inafungwa kwa ng'ombe.
Yes.
Ng'ombe mbili zinashikanishwa ndio ziweze kulima. Na zikishikanishwa ni kumaanisha hiyo ng'ombe haitaenda right or left, itaenda mahali imeagiziwa.
Yes.
Sasa kuna watu wako hapa, hauendagi pale unataka, unaendaga pale umesukumwa. Yaani pahali umeagiziwa ndio unaenda, hauendi kule unataka.
Yes.
Sema Bwana Yesu, mchana wa leo nira zote kwa shingo yangu zikaondoke, zikavunjike, zikakatike katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, mchana wa leo, nira zote kwa shingo yangu ikaondoke, ikavunjike, ikakatike katika jina la Yesu.
Vifungo zote zikaniachilie, zikaachilie maisha yangu, zikatoke kwa shingo yangu katika jina la Yesu.
Vifungo vyote vitaniachilia, vitaachilia maisha yangu, vitatoka kwa shingo yangu katika jina la Yesu.
Amen. Inua mikono yako juu, anza kuomba sasa.
Amen.
Nira zote zikavunjike, sauti za madhabahu mbaya sasa zikakuachilie katika jina la Yesu.
Amen.
Hata Biblia inasema na nira itavunjika kutoka kwa shingo yako.
Yes.
Natangaza katika jina la Yesu, nira zote za kipepo zikaachilia maisha yako, zikaachilia hatima yako, zikaachilia baraka zako. Wachawi na waganga wakaachilia maisha yako, wakaachilie njia zako, wakaachilie baraka zako katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Rekaboshita la baganda kerabaganda rababozaya reka rababoyanda, in the mighty name of Jesus. Nira zikavunjike, uchawi ukaharibike, madhabahu mbaya ikaachilie katika jina la Yesu.
Amen.
Ombea maisha yako, tangaza nira sasa zikuachilie, uchawi sasa ukuachilie, nguvu za giza zikakuachilie katika jina la Yesu. Ni siku ya ufungulivu, ni siku ya mwanzo mpya, ni siku ya kibali katika jina la Yesu. Reka rababoyanda reka boshita. Natangaza katika jina la Yesu, it is time for a new beginning. Mwanzo mpya, a new beginning, a new beginning. Nira zinavunjika,
Nira zitaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
nira zinavunjika, uchawi unaharibika, sauti zote mbaya zinaachilia maisha yako, zinaachilia njia zako, zinaachilia mafanikio yako katika jina la Yesu. Reka rababoyanda reka rababozaya, nira zote zinavunjika, nguvu za giza zinaachilia, madhabahu mbaya inaachilia katika jina la Yesu. Nakomboa hatima yako, nakomboa maisha yako, nakomboa njia zako, na kutenganisha leo na laana, na kutenganisha leo na kushindwa, na kutenganisha leo na nguvu za giza, na kutenganisha leo na madhabahu mbaya, leo na kutenganisha na sauti zote zinanena kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia baraka juu yako, naachilia kibali, naachilia favor. Reka boshita la baganda reka rababoyanda reka rababoyanda reka, inua huyo. Navunja sauti zote, navunja uonevu, navunja nguvu zote za giza, navunja madhabahu yote mbaya, navunja zote katika jina la Yesu. Every demonic activity, I break it, I destroy it. Navunja hii ngome, navunja hii madhabahu, navunja hii utawala katika jina la Yesu. Biblia inasema nira zitavunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Navunja inayote uonevu, nauja nira zote, navunja nguvu za giza. Rekaraba, mulete huyo madhabahu yote mbaya, muinue huyo na mshike vizuri. Navunja aina yote ya uonevu, navunja sauti za wachawi, navunja nguvu zote za giza. Every spiritual being against her life be destroyed, be broken in the Name of Jesus. Navunja uhusiano, navunja madhabahu, navunja ngome, navunja sauti katika jina la Yesu. Sauti za wachawi na waganga, achilia maisha yake. Navunja sauti zote za wachawi, sauti za waganga, sauti za madhabahu mbaya. Every spiritual man, I command them to leave you. Achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia. I am announcing your freedom. Navunja aina yote ya ngome, navunja madhabahu mbaya, navunja sauti za uharibifu katika jina la Yesu. Reka boshita la bagani. Niletee huyu. Every demonic voice speaking against her life. Navunja aina yote ya uonevu. Navunja nguvu za wachawi na waganga katika jina la Yesu. Be set free. Be set free. Vunjika wewe nguvu za giza. You demon. Your time is over. Your time is over. Wewe madhabahu ya ukoo, sauti za spiritual husband, come out of her life. Achilia maisha yake. Achilia. Mwangalie watu vizuri, lazima wakombolewe vizuri. Natangaza ukombozi wako. Tangaza ukombozi. Muinue. Hata huyo ako nyuma, wainue wote walete. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo navunja rejection. Navunja hii ngome. Navunja hii roho. Navunja hii madhabahu. Navunja hii onevu katika jina la Yesu. Every demon of rejection, I command you out of her life. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. The Bible says when the captivity of the children of Israel was overturned, they were like men who dreamt. Utumwa sasa ukafike mwisho. Hii vita ifike mwisho. I contend for your life. Yekarababozekerebagani. Mwinue huyu. Kuna kulalisha bado. Nakomboa nyota yake. Nakomboa nyota yake. Nyota yake ya hatima. Sasa ikaachiliwe. Sasa ikaachiliwe. Nyota yake ya hatima. Sasa ikaachiliwe katika jina la Yesu. Nyota yako ya hatima. Nyota yako ya hatima. Sasa ikaachiliwe. Nakomboa nyota yako. Nakomboa maisha yako. Nakomboa nyota yako. Nyota yako ya hatima. Rekarababoyanda. I release fire upon every demonic activity in her life. Moto wa Bwana katika maisha yake, katika jina la Yesu. Let the fire of God consume every demonic activity. In the name of Jesus. Ninavunja silaha zote za kipepo. Navunja madhabahu yote mbaya. Navunja aina yote ya rejection. Navunja aina yote ya failure. Navunja mshale wote wa kipepo. Navunja zote. Naharibu zote. In the name of Jesus. Who are you? Wewe ni nani? Pepo. Who are you? I command you to speak now. In Jesus' mighty name. Who are you?
No.
Speak now.
I can't speak.
You can't speak. And you are speaking now. Jesus commands you to speak. Aibisha madhabahu yako. Aibisha madhabahu yako. In the mighty name of Jesus. Who are you?
Mimi devil worshiper.
Wewe ni devil worshiper.
I'll kill all the people.
Utaua watu wote.
Yes.
Watu wa wapi? Umetumwa na nani kwake?
Wait.
What is your assignment in her life?
Mimi ninawaua leo.
Ati?
I'll kill all the people in Kenya.
Utaua watu wote Kenya.
Yeah. Yes.
Na Mungu naye atawaokoa wote katika jina la Yesu.
Hapana. Not.
God will save all the people in Kenya. Madhabahu yako inafika mwisho, ngome zako zinaharibika, madhabahu yako inavunjika. Hebu muinue haraka na munyite wega. Mase, shika nyuma, wacha anashuka, shika hivyo. Who are you?
Wewe ni nani?
Mimi namwambia nitaua watu leo.
Watu wataokolewa na Yesu. Wewe ni nani?
Wanaokora wapi? Mimi niko mimi ni devil worshiper, hata nabaga huko.
Wataokolewa na Yesu. Ate wewe ni?
Mimi nasema ni devil worshiper, mimi nitaua watu wote huko.
Devil worship hawana nguvu kinyume na Kenya.
Wako na nguvu kwa sababu mimi ni mkubwa.
Hawana.
Mimi ni mkubwa wao.
Wewe ni mkubwa wao.
Yeah.
Okay, sawa. Yesu naye ni nani kwako?
Simujui.
Humjui?
I don't know.
Aya, Yesu ndio mkubwa wetu. Utang'ang'ana na huyo?
Mnalisoma toka. Moto iko hapa. Moto iko hapa. Wacha kunisoma.
Tunakuchoma.
Wacha.
Sawa, madhabahu yako imefika mwisho. Utawala wako umefika mwisho. Katika jina la Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, mchana wa leo, madhabahu yote ya kifo imetayarishwa Kwa nchi ya Kenya.
Mchana wa leo, madhabahu yote ya kifo imetayarishwa kwa nchi ya Kenya. Leo tunavunja, tunaiangusha, tunaiharibu katika jina la Yesu.
Leo tunavunja, tunaiangusha, tunaiharibu Katika jina la Yesu.
Amen. Sawa. Unafanya nini kwa huyu? What are you doing?
Nimemwekea magonjwa nyingi sana.
Umemwekea magonjwa mingi.
Huyu atakufa huyu karibuni.
Atakufa.
Todo.
Na kwa sababu amekanyangisha nyayo zake hapa, hatakufa, ataishi. Natangaza hatakufa, ataishi katika jina la Yesu. Madhabahu ya ukoo imevunjika katika jina la Yesu. She will not die. She will live to declare the goodness of God in the land of the living. Amen. Ehe, ati umemwekea magonjwa. Wewe ni nani?
Mimi ni mkubwa wa devil worshiper, tunakula ng'ombe kila siku.
Mnakula ng'ombe kila siku?
Hata mende.
Ate?
Hata mende. Hata nyoka.
Mnakulia wapi?
Kwa kitanda yake.
Mnakulia kwa kitanda yake? Ya huyu? Na mnapewa na nani ng'ombe?
Yake kweli. Kweli mimi ni anti yake.
We ni anti yake? Na unafanya nini na wao?
Mimi tunaendanga tu bila, wacha nimuonyeshe vile tunaendanga bila nguo. Mtu anatoa nguo zote.
Ehe. Alafu ukitoa nguo zote, Hebu tembea tuone vile mnatembea.
Tunatembea bila nguo. Sitaki kuonyesha.
We tembea. Huku ni wapi? Hebu mwachilieni tuone. Uoni?
Sioni kama nafunga.
Shika hapo masi. Ehe. Huoni?
Sioni.
Na unafanya nini kwa huyu? Kwa nini unatesa huyu?
Huyo namtesa asikaende bali alikuwa enda Amerika hawezi enda. Passport yake tukaficha. Na nguo za ndani.
Mlitumia na nguo za ndani?
Kama ile mwisho wa mwezi hivyo. Tukaiweka ndani.
Ile iko na damu. Okay.
Tukaweka kwa nyungu.
Mkaweka kwa nyungu.
Asiendelee.
Ehe, inua mikono sema nyungu zote za wachawi.
Nyungu zote za wachawi Zimeshika vitu zangu.
zimeshika vitu zangu. Sasa zivunjike.
Sasa zivunjike.
Vunjika.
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 Vunjika. Vunjika.
In the name of Jesus.
Yes.
Leta
Kumaliza.
Sasa wewe umesema wewe ni mkubwa wa devil worshiper.
Mimi ni mkubwa kabisa.
Aya, Yesu ndio mkubwa hapa Kenya.
Kai, hapana.
Yesu ndio mkubwa.
Hatujui Yesu.
Amjui Yesu?
Hatumjui.
Sasa tunakwambia habari ya Yesu. Aya, ulishika huyu aje?
Mimi nilikuwa nimemshika akiwa mdogo.
Ulimshika akiwa mdogo? Akiwa na miaka ngapi?
5 hivi.
Miaka 5. Ukafanya nini na yeye?
Mimi nilienda tu nikamchukua tu. Nikamwambia huyo hawezi enda mbele. Hata kusoma, hakumaliza.
Mkashika yeye. Na mkaweka magonjwa. Damu ya Yesu sasa inamponya. Damu ya Yesu inamkomboa. Damu ya Yesu inamtenganisha na uharibifu na nguvu za giza. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Navunja nguvu za magonjwa.
Navunja nguvu za magonjwa.
Na nguvu za maradhi.
Na nguvu za maradhi.
Kinyume na maisha yangu.
Kinyume na maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nakomboa afya yangu.
Nakomboa afya yangu.
Nakomboa uzima wangu.
Nakomboa uzima wangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Madhabahu yote ya wachawi.
Madhabahu yote ya wachawi.
Sasa ikachomeke.
Sasa ichomeke.
Fire!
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 In the name of Jesus.
Every demonic activity against her life, today it is destroyed in the name of Jesus.
Yes. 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 Hallelujah.
Natangaza ukombozi wake.
Yes.
Hakuna mtu alikuja kwa Mungu akaaibika.
Yes. Yes.
Sasa mko wangapi kwake ndani? How many are you?
Tuko 20.
Ni nini mnafanya watu 20?
Tunataka kumaliza.
Nataka wakubwa watoke.
Hey, wacha.
Wakubwa wote watoke.
Akuje.
Waambie wakuje saa hii.
Hawatakuja wote.
Ita wawili. Call two.
No, hawezi.
I am calling you now. In the name of Jesus. I command you to reveal yourself. In Jesus' name. Haya. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Jesus commands you to speak. Speak now.
I can't speak.
You will speak in Jesus' name. Jesus has commanded you to speak.
Yes.
Na utaaibisha madhabahu yako.
Ndio.
Speak now.
Yes.
Speak now. In Jesus' name.
Ndio.
Speak. Who are you? What is your assignment in her life?
Mimi nataka kuua.
Wewe ni nani?
Mimi nakwambia ninakuanga divorce but usiki.
Nakwambia wakubwa hao wengine ndio nataka. Ni kina nani?
Hawatakuja leo.
Hawatakuja leo.
Watakuja tu lakini sio leo.
Na saa hii, saa hii.
Yes.
Jesus.
Yes.
Yes.
Niwachilie.
In Jesus' name. I command them to come out.
Yes.
Hapana.
Hii mwili yake lazima iachiliwe. Lazima apokee uponyaji.
Yes.
Lazima apokee afya.
Yes.
Lazima afya ya mwili wake iimarike. Natakasa damu yake, natakasa mwili wake, natakasa viungo zake zote katika jina la Yesu. Let it be known that there is God in Israel. Muinue bado. Ai, munogete riu kinya murarekia kurekia. Kuna tatoa jasho leo. The enemy is defeated.
Yes.
She will not die.
Yes.
You spirit of death, I uproot you by your roots.
Yes. Yes.
Wewe roho ya kifo, sikia sauti ya Bwana.
Yes. Yes.
I command you out.
Yes.
Out in the name of Jesus.
Yes.
Kaburi zote mlitengeneza, leo nazika, leo nafunika, leo naharibu katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Wacha niende kwetu.
Kwenu ni wapi?
Wacha niende kwetu Taita.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Taita.
Kwenu ni Taita.
Kuja tumechimba pahali. Nimeweka nini watu hata
Mumechimba mahali ya nini?
Ya kuweka hiyo nini ya huyu msichana siende mbali.
Sasa toa saa hii. Toa! Toa hizo vitu umeweka zake. Teka, toa. Toa kila kitu. Toa. Na kuamrisha utoe sasa.
Yes.
Toa.
Yes.
Toa kila kitu.
Tumwachilie kwanza. Mwachilie kwanza, mwachilie kwanza. Mwachilie kwanza. Aende, aende, aende.
Hebu tuachilie tuone na kukue na watu mbele yake. Huwezi enda.
Sasa wacha nimwambie. Nyoka yangu imekufa. Nyoka yangu imekufa.
Nyoka yako imekufa.
Imekufa. Amefuka, huyo amekufa. Imekufa hiyo nyoka. Sasa tunangojea hiyo matokeo. Haya. Wacha, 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 wacha.
Nyungu zao za wachawi sasa zivunjike.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Let every demonic pot be broken.
Yes.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Nyungu za wachawi sasa zivunjike.
Ndio.
Nakomboa nyota yako.
Ndio.
Nyota yako ya hatima.
Yes.
Sasa ikakurudie.
Ndio.
In Jesus name.
Amen.
Nyota yake ya hatima imrudie.
Yes.
Ako sawa sasa.
Amina.
Muache. Ana nguvu sasa. Kuja. Kuna uchawi, hakuna uganga, hakuna madhabahu, hakuna sauti itanena kinyume na maisha yako katika Jina la Yesu. Nakomboa maisha yako, nakomboa hatima yako. Hautashindwa, utashinda. Hautashindwa, utashinda. Hautashindwa, utashinda. Hautashindwa, utashinda. Hautashindwa, utashinda. In the name of Jesus, navunja ngome zote, navunja sauti za wachawi, madhabahu yote imeinuka kinyume na maisha yako, yote navunja na kuharibu katika jina la Yesu. You shall surely testify. The Bible says they will come to your light. I am calling them to come to your light. I am calling them to come to your light.
Amen.
In Jesus' name. And to your brightness. In Jesus' name. Inua mikono. Navunja aina yote ya vita. Navunja mishale yote ya kipepo. Navunja nguvu zote za giza. Navunja madhabahu yote mbaya katika jina la Yesu. I uproot every demonic activity against her life. Every demonic activity against her life be broken. Be broken. Be broken. In the name of Jesus. Every spiritual conman, I command them to leave her. In the name of Jesus. Toa takataka zote. Toa nguvu zote za giza. Toa uchawi. Toa magonjwa. Toa kila kitu. Toa, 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 toa. It is her time to shine. It is her time to shine. Her time to shine. It is her time to shine. Nakomboa hatima yake, nakomboa maisha yake, nakomboa baraka zake, komboa maisha yake. Leo nakutenganisha na rejection, nakutenganisha na failure, nakutenganisha na mishale yote ya kipepo na nguvu za giza. Receive a new beginning. Pokea mwanzo mpya. Receive a new beginning. Receive a new beginning. In the name of Jesus. Ninakubariki leo. Natamka kibali juu yako. In Jesus' name. Kuja hapa. Yes. Sema Bwana Yesu, nimekataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Kazi zake zote katika jina la Yesu.
Amen. By the words of her mouth, I rebuke every demonic spirit, every demon in her life. Rekaboshita la baganda. Navunja maagano, navunja sauti, navunja ngome, navunja uhusiano. Every demonic activity against her life, I destroy it. I destroy it. You marine kingdom, marine kingdom, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Marine kingdom, you demon, your time is over. Leave her now. Achilia maisha yake, achilia maisha yake. Na kutenganisha na majini, na kutenganisha na nguvu za giza, na kutenganisha na wachawi katika jina la Yesu. Rekarababoyanda. I announce a new beginning. A new beginning. A new beginning. Mwanzo mpya na ukombozi, favor na bariki uzao wa tumbo lako. Uzao wako utakuwa mkuu katika nchi. I decree and declare your children shall be great in the land. In the name of Jesus. Pokea hiyo favor. Pokea hiyo anointing. Hey, raba shekere baganda. Navunja aina yote ya vita. Navunja aina yote ya uonevu katika jina la Yesu. Nakomboa nyota yako, nakomboa hatima yako. Natangaza uzima, tangaza kibali. Navunja silaha zote za kipepo, navunja madhabahu yote mbaya, navunja nguvu zote za giza. Ninakutamkia baraka. Be blessed. Navunja roho ya aibu, sauti zote za aibu leo zikavunjike, leo zikaharibike, leo zikavunjike, zikasambaratike katika jina la Yesu. Navunja sauti zote za uonevu, navuta silaha zote za kipepo, maroho zote za waizi zikaachilie maisha yake katika jina la Yesu. Oya moko igũrũ. Ndaunanga wĩra wothe wa ngoma, ndathũkangia magongona mothe moru, every demonic activity murete, vunjika, rejection, achilia maisha yake, achilia. Wewe ni nani? Who are you?
No!
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Navunja sauti zote za kipepo, navunja madhabahu yote mbaya, navunja roho ya rejection, navunja roho ya failure, navunja uonevu, navunja rejection.
No! No! Hapana!
Who are you?
Hapana!
Wewe ni wewe.
Hapana.
Who are you?
Hapana.
Wewe, who are you?
Yake, auntie yake.
Wewe ni auntie yake. Niki ureka? Nini unafanya?
Nakaa kwa maisha yake.
Unafanya nini na maisha yake?
Nataka isambaratike kabisa.
Aya, Yesu amekuja kuirejesha.
Hapana.
Yesu anairejesha tena.
Nashika watoto wake. Maisha yake.
Umeshika watoto na maisha yake. Yesu anakomboa uzao wake.
Wote.
Yesu anakomboa uzao. Yesu anakomboa maisha yake katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakomboa uzao wangu.
Nakomboa uzao wangu.
Uzao wa tumbo langu utakuwa mkuu katika nchi.
Uzao wa tumbo langu Utakuwa mkuu katika nchi.
Nakomboa maisha yangu.
Nakomboa maisha yangu.
Nakomboa baraka zangu katika jina la Yesu.
Nakomboa baraka zangu Katika jina la Yesu.
You demon. Your time is over.
Yes.
Umemtesa siku nyingi, lakini leo navunja madhabahu yako, navunja ngome zako, navunja utawala wako, navunja uchawi wako katika jina la Yesu. It is time uachilie maisha yake. Utaachilia.
Hapana.
Wewe ni nani? Unasema hapana.
Siachili.
Yesu akisema nani aseme?
Siachili. Nakula wapi?
Unakulanga wapi?
Nakula wapi?
Unakulanga wapi?
Nikiachilia nakula wapi?
Oh, unakulanga huku? Unakulanga huyu?
Nakula wapi? Nakula wapi? Nakula wapi? Nataka watoto.
Urenda ciana?
Nataka watoto.
Ehe.
Nimewashika wote.
Eh.
Hakuna atakayesoma.
Eh.
Hakuna atakayeenda pari.
Ehe.
Hadi huyu.
Eh.
Nataka wote.
Haya. Inua mkono, sema, all my sworn enemies,
All my sworn enemies, I command them to die.
I command them to die. I command them to die.
I command them to die.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Maadui wa hatima, waachilie maisha yangu, waachilie baraka zangu, waachilie uzao wangu katika jina la Yesu.
Maadui wa hatima, waachilie maisha yangu, waachilie baraka zangu, waachilie uzao wangu Katika jina la Yesu.
Natangaza watoto wa huyu mama watasoma, watainuka na kuangaza, na mkono wa Bwana utakuwa juu yao katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Hata unasema utakula wapi? Utakula huko kwenye unakuanga. Utakula wako. Utakula wako. Utakula wa wenyewe. Utakula wako. Achilia watoto wa wenyewe. Achilia. Madhabahu yako tunaivunja. Madhabahu yako tunaiharibu. Madhabahu yako ninaing'oa katika jina la Yesu. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Ninakomboa nyota yake, ninakomboa maisha yake, ninavunja roho ya uonevu, navunja roho ya rejection, navunja roho ya kukataliwa, navunja roho ya umasikini, navunja madhabahu yote imenena kinyume na maisha yake katika jina la Yesu. Mahali alitengenezwa na kuandaliwa kama chakula, hatakuliwa. She will not suffer. Not anymore. In the name of Jesus. Mlete hapa. Mama, ninabariki maisha yako. Ninabariki uzao wako. Uzao wako utakuwa mkuu katika nchi. Laana zote za ukoo zimevunjika. Uchawi umeharibika na nguvu za giza zimekuachilia. Upendeleo wa Bwana usimame juu yako. Upendeleo wa Bwana usimame na wewe. Na mkono wa Bwana usimame na wewe katika jina la Yesu. Achilia! Leave her! Leave her! You demon! Leave her now! Achilia maisha yake. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Okay, wewe ni nani? Ĩno nĩ nyamũ. Ehe. Wewe ni nani? Nĩ twakĩmaka. Tumeshtuka sana. Who are you? Who are you? Uongei? Unaongea leo. Jesus commands you to speak. Hallelujah. Yes.
Yesu anatangaza kibali juu ya huyu binti. Navunja madhabahu ya ukoo, navunja laana za ukoo, navunja roho ya umaskini, navunja roho ya rejection, navunja zote katika jina la Yesu. Nakomboa nyota yake, nakomboa uzima wake, nakomboa maisha yake katika jina la Yesu. Who are you, demon? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Eh? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni bubu? Oh, hauongeagi? Sawa. Yesu anamweka huru huyu. Eh. Jesus commands you. Jesus commands you. The Lord is against you. The Lord is against you, demon. Jesus Christ is against you. Now I command you to surrender. In the name of Jesus. Nakomboa uzao wa huyu mama, nakomboa uzao wake. Your children shall be great in the land. Every demon of rejection, it is destroyed. It is broken. In the name of Jesus. Nakomboa nyota yako, nakomboa hatima yako, nakomboa maisha yako. Navunja maagano, navunja sauti, navunja madhabahu katika jina la Yesu. Fire! Chomeka sasa. In the name of Jesus. Affliction will not rise a second time. Hawa ninawatangazia ukombozi, ninawatangazia mwanzo mpya, nawatangazia favor, nawatangazia a new beginning. Hii roho ya umaskini lazima iwaachilie. Achilia, achilia. Who are you? Eh? Hebu tembea tukuone wewe ni nani? Who are you? Wewe ni mnyama gani? Sinaona. Ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩhana ũũ? You demon! Your time is over. Wingu lote la kipepo kinyume na huyu mama, yote tunavunja. Madhabahu yote imebeba mapepo na nguvu za giza, yote ikavunjike, yote ikaharibike, yote ikasambaratike katika jina la Yesu. Anything connecting this woman to these altars, today I break it and destroy them in the name of Jesus. Anything connecting her to these demons, we break them in the name of Jesus. It is her day. It is her day. It is her day. It is her day. Leo ni siku yake ya ukombozi. Ni siku yake ya mwanzo mpya. Ni siku yake ya kibali. Ni siku yake ya ukombozi. Nakomboa uzao wake. Uzao wako utakuwa mkuu katika nchi. They shall possess the gates of your enemies. In the name of Jesus. Amen. I bless you today. In Jesus' name. Amen. Tupange laini vizuri. Haleluya. Inueni mikono yenu juu. Anza kumwamini Mungu, anza kuomba. Anza kuomba. Navunja aina yote ya uonevu. Navunja silaha zote za kipepo. Madhabahu yote ya rejection, madhabahu yote ya delay, yote navunja na kuharibu katika jina la Yesu. Nabariki mikono yako na kubariki kwa mali, kwa kazi na kwa biashara. In Jesus name. Nabariki njia zako mama, nabariki uzao wako na kutamkia kibali. Hakuna mtu ametafuta Mungu akaaibika. Navunja roho ya aibu. Navunja roho ya aibu. Navunja roho ya kushindwa. Navunja nguvu za giza. Navunja ngome zote za maradhi, utawala wa kipepo na haribu katika jina la Yesu. Leo ninakubariki na kutamkia baraka in Jesus name. Hallelujah. Njia zako zikafunguke. Natamka baraka juu yako. Natamka favor. May you be favored.
May every door of opportunity open for you in the name of Jesus. Navunja aina yote ya uonevu, navunja silaha zote za kipepo. Na kubariki leo, natamka baraka juu yako. Every demonic activity against your life today it is broken in Jesus name. Na kutamkia baraka, na kutamkia kibali. Roho yote ya kushindwa sasa ikaachilie maisha yako. Pokea kibali, pokea favor na upokee mwanzo mpya in Jesus name. Pokea a new beginning. Let God favor you. Let God favor you. Navunja mshale wote wa vita, utawala wote wa nguvu za giza sasa ukakuachilie. Natangaza kibali, natangaza mwanzo mpya. Navunja roho yote ya rejection, failure yote ikavunjike katika jina la Yesu. Sadaka zote mulete hapa kwa madhabahu, sadaka zote zikuje kwa madhabahu katika jina la Yesu. Leo nakutenganisha na vita, na kutenganisha na mshale wote wa kipepo na nguvu za giza. Madhabahu yote imenena kinyume na maisha yako, sasa ikakuachilie. Be made whole. Mbingu sasa ikakutetea. Yuko Mungu mbinguni kiae maombi yetu. Ninabariki maisha yako, ninabariki njia zako. Leo nakutenganisha na vita, na kutenganisha na mshale wote wa kipepo, madhabahu yote mbaya sasa ikakuachilie katika jina la Yesu. Yes, let God arise, his enemies be scattered. Let God arise, his enemies be scattered. Let God. Ninavunja aina yote ya uonevu. Navunja silaha zote za kipepo na nguvu za giza. I announce a new beginning over your life in Jesus name.
Amen.
Okay. Inua mikono, sema asante Yesu kwa ukombozi na kwa kibali. In Jesus name. Navunja mishale yote ya kipepo. Every demonic activity. Achilia maisha yake. Achilia njia zake. Achilia afya yake. Achilia uzima wake. Katika jina la Yesu. Akakombolewe sasa. Akakombolewe sasa. Achilia maisha yake. Achilia. In Jesus name. Mishale yote ya kipepo ikaachilia. In Jesus name. Ataenda pahali pote anataka. Kwa jina la Yesu. Natamka kibali juu yako, natamka favor. Let God arise, his enemies be scattered.
Evil soul ties cirageria gũteng'erania na niĩ cindĩkĩre mbete.
Inua mikono, sema asante Yesu, nimekataa ndoa zote za kipepo na madhabahu mbaya.
Asante Yesu. Nimekataa ndoa zote za na madhabahu mbaya.
In Jesus name.
In Jesus name.
Amen. Navunja sauti, navunja ngome, navunja madhabahu, navunja utawala katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kama kuhani kwenye hii jamii. Navunja mshale wote wa vita, navunja mshale wote wa uonevu, navunja silaha zote za kipepo. Natamka baraka juu yao, natamka baraka juu ya uzao na juu ya kazi zao, wakainuka na kuangaza, na mkono wako ukasimame juu yao. Ninabariki familia yao, ninabariki nyumba yao katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, hakuna mtu alikuja kwako akaaibika. Navunja mshale wote wa aibu, navunja silaha zote kinyume na huyu binti. Natangaza kuinuka kwako, natangaza baraka zako. I announce your new beginning. I announce your favor in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu, nainuka kinyume na kazi yote ya shetani, nainuka kinyume na madhabahu yote mbaya. Maroho zote zinainuka kupinga huduma yake, yote napinga, nakataa katika jina la Yesu. Natangaza kuinuka kwako in Jesus name.
Hoere mũthuri wakwa aiguĩte kũgũrũ kwa right nyũmba ĩyo.
Baba, tunatamka uponyaji, na kama vile unasema they will come to her light. Father, let this be a new beginning. Let there be healing in Jesus name. Haya, Mungu akupatie favor na mkono wake usimame juu yako in Jesus name.
Baba, ninaachilia kibali, naachilia favor juu ya huyu kijana. Tazama kazi njema na utumishi. Natangaza utumishi wake ukasimame mbele yako katika jina la Yesu. Mafuta haya yanayoweka wakfu na kuyatenganisha na mafuta ya kawaida, mafuta na kutuma kama silaha, ukaangamize kazi yote ya shetani katika jina la Yesu. Amen. Mbingu ikakutetea. Let God fight for you.
Ngwendaga kũhũra mbica na noguo ndacoka igongona-inĩ.
The same day.
The same day.
Navunja aina yote ya uonevu, navunja silaha zote za kipepo, madhabahu yote mbaya sasa ikaachilie katika jina la Yesu. Amen. Ukuje saa hii tuonane. Naachilia kibali juu yako, favor, favor. Mbingu ikutetee, mbingu ikupiganie. Let God arise, his enemies be scattered. Mbingu iwatetee na mbingu iwapiganie. In Jesus name. Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Watazamaji wetu, distance is not a barrier. I want you to believe God together with me, ya kwamba Mungu atakutana na maisha yako na Mungu atakutana na njia zako. Baba, katika jina la Yesu, nawaombea watazamaji wetu. I pray that you will heal their diseases. You will heal them from their infirmities. And Father, you will restore them. Na wale hawaja kujua, utawakomboa na kuwatenganisha na aina yote ya uharibifu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.